Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayari, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kama kawaida, hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu yale ambayo yanajiri kitaifa na pia pembeni kote katika mataifa yote, na pia ni mahala ambapo unaweza ukapata ujumbe ambao unazidi kujiri. Kama ni biashara ndio imefunguliwa ni mpya, basi pia papa hapa ndipo unaweza ukapata ujumbe huo, manake ni kwenye Jukwaa la Gumzo. Ni wakati mwingine tena ambapo tupo studioni na kama kawaida tunakuwa na wageni studioni. Leo nipo naye mgeni ambaye tutakuwa tunapiga mazungumzo naye tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinazidi kujiri. Tutakuwa na maswala mengi sana, haswa tutazungumzia maswala ya vijana na pia tutakuwa naangazia akina mama na mipango mizima ya kaunti ya Uasin Gishu, na pia usisahau kwamba siasa za mwaka 2022 zinakuja. Tutakuwa tunatamani kufahamu baadaye, je, mgeni wetu mwaka 2022 atakuwa anasimama wapi? Labda atakuwa anajaribu kuangazia nafasi yoyote katika hali ya kuweza kutafuta nyadhifa mbalimbali, ama atakuwa anaelekea nyumbani kuweza kutulia na kupumzika. Mengi na zaidi yupo studioni, tutakuwa nazungumza naye. Ivan Vodo ndio jina la kwangu, kwa hivyo moja kwa moja nitakuwa nazungumza naye tuweze kufahamu mengi. Karibu sana kwenye studio zetu, mgeni wetu.
Asante sana Ivan.
Labda tu jitambulishe kwa kifupi, wewe ni nani na unawakilisha wapi?
Asante sana Ivan. Jina langu ni Cynthia Muge, nawakilisha wadi ya Kilibwoni, eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi. Na tumekuwa tukifanya hiyo kazi ya kukuwa mwakilishi wa wadi, na mwakilishi wa wadi ako na kazi zake. Sijui Ivan utanifanyia aje Kiswahili, ungenipeleka training kidogo ili niweze kushika. So zile kazi za mwakilishi wadi yeyote ambaye amechaguliwa ama ambaye amechaguliwa kwa ile inaitwa specially elected, wale wana represent wa mama, kuna wale wana represent vijana na wale ambao wako wanaishi na ulemavu. Kazi yetu kama wawakilishi wa wadi, moja ni kufanya kitu ambayo inaitwa oversight, ni kuhakikisha kwamba fedha ama pesa za wananchi ambazo zimetengwa ili iweze kufanya kazi ya maendeleo imeweza kufanya hiyo kazi. Sababu implementing authority ama ile authority ambayo inapatiwa jukumu la kuhakikisha kwamba imetekelezwa ni authority ya executive, yani county executive. So tunahakikisha kwamba tunafanya oversight. Jambo lingine ni kufanya kitu inaitwa legislation. So Ivan, kazi ya legislation, kutengeneza policy, kutengeneza bill ni kazi ya county assembly ili iweze kuhakikisha kwamba kile ambacho inafaa kufanya katika county ama wadi iko katika sheria. It is anchored in law kwa hizo bills na hizo legislation zote. Jambo lingine ambalo tunafanya ni kufanya ile budgeting, kuhakikisha ya kwamba tumefanya budget ama tumepitisha budget, kama ni budget, the main budget, ama ni supplementary za hiyo budget. Hiyo ndo kazi yetu kama wakilishi wa wadi katika kaunti zote za Kenya. Hasa nizungumzie ya kaunti ya Nandi sababu mimi ni mwakilishi wadi wa Nandi County.
Nandi County. Labda tu ni kwa mara ya kwanza ama ni term yako ya pili?
Ni term yangu ya kwanza na nilichaguliwa tarehe mwezi wa 9, tuliapishwa mwezi wa 9 tarehe 7 2017, ni mwaka wa kwangu wa kwanza.
Umezungumza masuala ambayo yanastahili kuweza kufanyika na wawakilishi wa wadi. Labda tu unaweza ukatuambia kati ya yale wewe kama mheshimiwa Cynthia umefanya nini? Labda kuna bills ambazo tayari umesukuma pale in terms of legislation.
Asante sana Ivan. Hivyo ambavyo umesema ni vizuri ama ni kweli. Kama County Assembly ya Nandi sasa, kama mimi mwenyewe binafsi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ambayo inaitwa kamati ya vijana na michezo, Youth and Sports na Talent Development. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ile na kama kamati tumeweza kufanya kupitisha bills ya the latest bill ambayo tulitengeneza ama tulipitisha kama kamati ni bill ya Youth Service Bill of 2020. Hii bill, Bwana Ivan, iliweza kupatia nafasi vijana 600 kuandikwa kazi, waweze kufanya kazi ya mikono, ile kazi ya kufungua mifereji kando kando ya barabara ama ile kufyeka misitu ambayo ime-encroach kwa barabara. Ni kazi tu za mikono. Ivan, sisemi ya kwamba inatosha, lakini ilisaidia kidogo. Haitoshi, lakini inasaidia kidogo. Pia tumekuwa kama kamati tuko in process, tuko karibu ku table ya bill ingine ambayo inaitwa Youth, Women and Persons with Disabilities Enterprise Fund ambayo itahakikisha kwamba vijana na wamama na watu ambao wako na ulemavu wanaweza pata access ya pesa. Najua iko mtu anaweza uliza, mbona mnatengeneza ingine ya county ilhali kuna ile ya national government? Ile ya national government tofauti na hii ya county government ni tofauti. Mambo ya vijana na wamama na persons with disabilities zimedevolviwa pia, bado zimebaki national, lakini bado pia ziko hapa kwa county. So tuliona kama kamati ni vizuri kuhakikisha ya kwamba vile ambavyo tunasema kandarasi zikipeanwa 30% za vijana, wa mama na watu ambao wanaishi na ulemavu, au watu wakipewa hizo kandarasi, unapata sana sana vijana wanapata, lakini wanauzia wale ambao wako na vitu, wale ambao wako na fedha waweze kufanya hizo kazi, sababu hawana kitu inaitwa capacity. Na hawana capacity sababu ile ya national government measures zake ama qualifications zake zenye zinahitajika ndio uweze kupata ile loan ziko juu sana. So hii ya county inajaribu kusaidia hao vijana ambao wako chini. Hao vijana hawatakangi pesa mingi, Ivan. Ni pesa za contracts za kitu kama milioni 1, kitu kama 500,000, lakini hawana zile pesa. Wanaweza pata kandarasi lakini hawana pesa, so wanaiuza at 100,000 shillings. Hiyo ni we are losing kama vijana ama wamama ama persons with disabilities. So tukaona kama kamati ni vizuri tutengeneze ingine ambayo iko hapa kwa county government so that every other time wakitaka kupeana, kwa sababu zile kandarasi wanapata mingi ni za county ama zile za mashule hapa tu karibu karibu, wakuwe na bodi ambayo iko karibu nao inawaelewa zaidi, waweze kuwapatia hiyo pesa waweze kufanya ile kazi alafu warudishe hizo fedha. So hiyo ndo ile bill ambayo tunatengeneza. Pia kuna bill ambayo iko kwa committee pia inaitwa Sports Talent Development Bill, sababu county ya government ya Nandi inaitwa County Source of Champions. So tunataka kama Source of Champions tukue pia sisi na policy ama bill ambayo ina govern how we are developing those talents. So ile iko kwa kamati, tuna tazamia kuimaliza. Tungekuwa tumeimaliza, lakini tulienda kitu inaitwa recess in November, tukaiacha ikihang, lakini tutaimalizia juu tumerudi kazini tangu on Tuesday tulirudi, so tutahakikisha kwamba tumeifast track tumalize hizo bills kama kamati yetu ya vijana.
Labda tu tukija katika swala hili, limekuwa swala tata zaidi. Labda liliweza kuathiri vipi utendakazi wa kaunti ya Nandi, haswa tukizungumzia kuenea kwa virusi vya korona na katika hali ya kuweza kufanya kazi, labda nyinyi mliathirika namna gani na labda ni kipi ambacho mlifanya na mnaendelea kukifanya kukabili virusi hivi?
Ivan, kusema kweli, corona ama pandemic ya corona ilileta changamoto ambayo hakuna mtu duniani ashaiona awali. Kama serikali iliathirika pakubwa. Kwanza kulipotea ama biashara zilifungwa. So ile kitu inaitwa revenue tukaikosa. Sasa kama kaunti ya Nandi nikidhani tulikuwa the lowest kwa own source revenue. Kuna mahali mwaka huu ripoti ya COB ilipotoka kasema kwamba kaunti ya Nandi ilikuwa ya mwisho, ilifunga kabisa ukurasa kwa 47 out of 47 iliweza kupata own source revenue ya 4.7 million peke yake. Ivan, hizo ni effects za corona ambazo zilitupiga sana. Na kama vile kwa kusaidia ama vile tunaona venye tutarudi, nikidhani ile damage ambayo corona ilifanya pia imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, si hata peke yake kwa serikali, lakini hata kwa watu binafsi. Watu ambao walikuanga na school fees ama walikuwa na uwezo wa kulipa school fees za watoto wao, saizi pia wao wanaomba msaada, hawana fedha, hawana uwezo wa kulipa school fees za watoto wao sababu walipoteza kazi, wengine mambo mengi yakafanyika, na kuna sasa wale wengine walipoteza wapendwa wao sababu ya corona, na ikakuwa ni changamoto sana. Kama serikali kuna zile vitu ambazo walifanya waiver, lakini haikuwa localized kwa county ya Nandi, ilikuwa tu the whole country ambayo iliweza kusaidia kurudisha hizo taxes na hizo vitu zote na labda kuleta break ya kulipa loan na madeni kidogo kidogo tu, lakini Ivan, watu wengi walikuwa wanategemea kazi ya mkono ya hiyo siku, hiyo haikuweza kusaidika sababu hakukuwa na a structure ambayo ingeweza saidia hao wote safari moja. So zile effects za corona, Ivan, zimeathiri pakubwa kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, wengi waliathirika. Kama ulidhani kwamba ni wale ambao walikuwa chini peke yao, pia hawa ni waheshimiwa waliathirika, manake kazi yao haikuweza kuendelea kama ilivyokuwa kawaida. Tuweze kuingia katika eneo la wodi la Kilibwoni ulipochukua uongozi na kufikia sasa, labda mtu akiangalia anaweza akasema hii ilifanywa na Mheshimiwa Cynthia, hii ilifanyika na mheshimiwa. Labda ni kipi ambacho unaweza sema kwamba tangia ulipoingia umefanya tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali?
Asante sana Ivan.
Mm.
Kwanza kabisa vile nilivyoanza, nilianza kusema zile roles ama zile jukumu za mwakilishi wadi.
Mhm.
Ivan, kama kuna jambo ambalo linasumbua sana ni kwamba Wakenya hawaelewi zile roles za kila mheshimiwa ambao walichagua.
Mhm.
Hawaelewi roles za president ni gani, za governor ni gani, za senator ni gani, za mheshimiwa mjumbe ni gani, za mheshimiwa women rep ni gani na za MCA ni gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni vile nilianza nilisema ya kwamba tuko na zile roles zetu nne, ya budgeting, ya oversight, ya representation na ile ingine ya legislation.
Mhm. Mhm.
Ivan, ukitaka kufanya ile kupeana alama kwa MCA yeyote, unafaa kufuatilia ujue ya kwamba huyu mtu akiwa bungeni aliongea, na akiwa bungeni kila aliongelelea, aliongea jambo ambalo linawadhiri kama wakaaji wa hiyo wadi ambayo anairepresent ama aliongea zingine.
Mhm. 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 Mhm.
Unafaa pia kujua ya kwamba vile mambo tunasema ya kwamba oh, iliibiwa, hii haikufanyika, huyo mheshimiwa amechukua nafasi yake kufind out ama kujaribu kujua ya kwamba ni nini kilifanyika ndo hilo lifanyike, na je vile alipiga kura kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu tukiwa assembly tunaleta motions za impeachment.
Mhm. Mhm.
Tuna impeach mtu mwenye tunaona huyu hajafanya kazi yake vizuri, na si kwa ubaya Ivan.
Mhm.
Ujue ya kwamba wale watu ndio wapate kazi, ni pia sisi tuliwapa kazi. So kuna mtu siku ingine sababu mimi ni mtu wa ukweli, nasimamia ukweli.
Kweli. Mhm. Mhm.
Hata ukienda kwa records za Nandi utaambiwa wale watu ambao wamesimamia ukweli tangu tuwape kura, mimi niko kwa hiyo orodha ya watu wachache sana.
Mhm.
So watu wengine wananiuliza, wewe mheshimiwa, wewe ni mbaya, mbona una impeachingi watu, mbona unasemanga watu wako na makosa? Nikwambia, mbona mnaniuliza za zile na muimpeach? Na siku ile mimi nakaa kwa kamati ambayo inaitwa kamati ambayo inapatia hawa watu kazi.
Mhm.
Ile kamati ambayo tunaketi chini tunapiga mtu msasa, tunasema huyu ni mzuri tumpe kazi. Mimi ndo sahihi yangu iliandika hawa watu kazi.
Kweli.
Na pia ifai kuwa uchungu sahihi yangu ambayo iliandika ikimtoa, inafaa kuwa una celebrate sababu unajua mwenye alimpa kazi ndo huyo anamtoa.
Ikimtoa. Mhm. Amemtoa kweli.
So kama mheshimiwa wako wakati wowote ambao mambo kama haya yametokea hajakuwa akisimama na wananchi ile ukweli, hiyo ndo unafaa kutumia kumpatia marks. Kama mheshimiwa wako kwa kaunti yenu wamesema kwamba ulikosa kupitisha bajeti, unafaa kumpiga kalamu haraka sana, sababu ule hajafanya kazi yake ya kupitisha bajeti. Kama waheshimiwa MCAs wa county assembly, kazi yetu ni kupitisha budget na kutupatia watu wanaitwa executive waweze kufanya implementation. Tunapitisha bajeti ya kutengeneza barabara, bajeti ya kutengeneza maji, ya kujenga ECD, ya kujenga mahospitali na kufanya renovation, ya kupeleka dawa hospitalini. Na ni kazi yetu, vile nilisema oversight, kufuata ya kwamba pesa ambazo niliweka zitengeneze dispensary ya Ruos, je, hiyo dispensary imekamilika? Kama haijakamilika, ni swali nauliza implementing authority, mbona haijakamilika? Kazi ya MCA ni mdomo, acha niseme tu hivyo Ivan, ni mdomo, kuuliza, kuona na kuambia wananchi, reporting, representation. Unasikia kile mwananchi anasema, unaenda unaambia serikali. Unasikia vile serikali inasema, unaenda unaambia mwananchi. Una update wananchi ile mambo unafanya. Kama leo tuna impeach mtu, unaambia wananchi bas, kuna mtu alicheza na kazi hivi na hivi na hivi na hivi, na leo tunamweka kichwa yake mezani, leo tunahakikisha kwamba tumempatia haki yake. Hiyo ndo kazi ya mheshimiwa MCA. Watu wengine unajua, hata mimi nikikutana na watu wanauliza, mheshimiwa iko wapi stima? Mheshimiwa hujatengeneza barabara. Mheshimiwa advantage, sababu ni wadi kubwa, iko na population kubwa na area yake ni kubwa. Tukatengeneza kitu inaitwa Ward Development Fund ili Fedha zitoke kwa county ziwekwe kwa county, kwa wadi ili 80% igawiwe sawa na 20% ifanyiwe ile tunaita equalization ambayo Kilibwoni ingekuwa beneficiary mkubwa. Lakini Ivan, tukiongea hiyo bill nikidhani ile vumbi yenye iko juu yake ni kubwa kushinda document itself pale executive, juu kufanya kitu inaitwa implementation.
Mhm.
Other sasa sisi kama watu wa Kilibwoni tunasikia ni kama hapo kidogo tulichezwa, sababu ingefanyiwa implementation tungekuwa tumepata haki yetu ya kwamba rasilimali zikigawiwa tunapata hiyo ya equalization, sababu tuko na disadvantage kidogo. So kusema ukweli, nikidhani tumeweza kufanya hizo mambo ambazo nimezitaja tofauti na vile serikali iliyokuwa awali ilifanya, sababu hazikuwa, ni sisi tumezileta.
Mhm. Labda umezungumza kuhusiana na kutekeleza na kufuatilia, na umetuambia kwamba kuna zile bila ambazo mnangoja ziweze kutiwa muhuri na sasa ziko na vumbi. Labda ni kipi ambacho unafanya kuhakikisha kwamba vumbi hiyo inatolewa na ili ziweze kutekelezwa inavyostahili?
Kile ambalo tunafanya kama assembly ambayo mimi mwenyewe nimeifanya, nimeweza kuuliza statement kwa ofisi ya executive kuuliza ni kwa nini hawatekelezi hiyo bill ya Ward Development Fund. Na ukishauliza, unajua kuna mahali pengine kuna msemo huko kwetu unasema kondoo inakula nyasi ambapo kamba yake ambayo imefungiwa inafika.
Inafika. Mhm.
So hapo ndo mahali kamba yangu inafika. Inafika hapo kwa kuuliza maswali ili waweze kujibu na waweze kutekeleza. Na nimetengeneza request na motions za kusema prayers zake ni ya kwamba tekeleza hii bill inaitwa hivi, namba 2 fanya hivi na hivi. Hapo ndo kamba yetu inafika. So pia tunafaa hivi tu, Ivan, pia inahitaji political goodwill.
Mhm, kweli.
Serious political goodwill, juu kama hiyo Ward Development Fund unapata ya kwamba county kama Elgeyo Marakwet sijasikia wakipiga kelele, lakini pesa ziko kwa ward.
Mhm.
Walipewa wadi pesa waweze kuamua wanataka kufanya nini pesa zao. Uasin Gishu mwaka uliopita pia uliwasikia wakipitisha bill ya kufanya hiyo Ward Development Fund, pesa zikuje wadi, lakini inatekelezwa. So inamaanisha ni political goodwill.
Mhm.
So going forward tunafaa kuwa tunaitisha the political goodwill. Policies na regulations ziko, ni goodwill ndo inakosa.
Okay. Asante sana. Umesikia mpenzi mtazamaji kwamba tusiwaangalie tu tukiuliza hujatengeneza barabara, haujaleta maji. Anasema kwamba tayari wameweza kuhakikisha kwamba vitu hivyo vinawekwa kwenye mipango, wale wa kutekeleza sasa ndio wanasubiri waje wakaweze kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo kama uko pale Kilibwoni, mheshimiwa wenu yuko hapa, baadaye atakuwa anatupasha baada ya hapa anaelekea wapi. Mheshimiwa, labda tu kuna kitu moja ambacho ningependa utufahamishe. Wewe unaonekana kuwa among the youngest MCAs ambao tupo nao, inamaanisha kwamba vijana pia wanaweza wakakubalika kwenye uongozi. Labda ilikuwaje ukaweza kuchaguliwa ukiwa bado uko mchanga hivyo,
Asante Ivan.
ama ni kukula vizuri?
Asante sana Ivan. Saizi si mbaya, nimekula vizuri. Ungeniona nikipewa kura ungeshangaa.
Mm.
So watu wa Kilibwoni waliona tu ni vizuri wanipe nafasi ili niweze kuwa mwakilishi wadi wao, na natumai ya kwamba I have lived up to the expectations.
Mm. Mm.
Ingawaje ni ngumu pia ku meet expectations za watu, halaiki ya watu ni ngumu pia, lakini natumai ya kwamba nimefika hapo kwa above average kwa kazi yangu ya representation, legislation na oversight.
Mm. Mm. Mm.
Nilipewa kura Ivan, ile inaitwa kimungumungu. Mimi na Mungu same WhatsApp group, tuko pamoja. Nilipatiwa kabisa hiyo inaitwa kimungumungu. Lakini pia Ivan, it is a manifestation of hard work. Si kuamka siku moja na nikapewa kura. Watu wengi labda wanafikiria niliamka siku moja na nikapewa kura. Hapana. Nilianza kuomba kura 2016.
Mhm.
Na niliomba kura nikaomba kura 2016, nominations zikafanywa mwezi wa 4 2017 na kura ikapigwa mwezi wa 8. Hapo kwa mchujo ya nomination mimi sikuwa. Nilikuwa nimesimama kando mimi. Nilikuwa nangojea mchujo ifanyike kisha tumenyane na wale watu tukee kwa mchujo.
Mhm. Mhm.
Wakatokea na tukamenyana mwezi wa 8 na nikapata kura.
Kwa hivyo chama ile au kwenda mchujo wa chama?
Sikuwa na mchujo wa chama. Mimi ni wale wanaitwa independent candidates.
Oh, ulienda ka independent candidate. Mhm.
Sasa kura tu nikapata kura, lakini hiyo kura nilifanyia kazi.
Mhm.
Niliomba kweli kweli.
Mhm.
Na nikaomba Mungu kabisa pia naye nisaidie nipatie hii nafasi ili niweze kuwa representative wa watu na watu wa Kilibwoni.
Mhm.
Kama kuna watu wanaitwa wale watu liberal in mind, ni watu wa Kilibwoni.
Mhm. Mhm.
Kuchagua msichana na ni mama, tuseme tu yote pamoja, Haikuwa rahisi.
Mhm.
Lakini in general, Ivan, siku ya leo nikwambie watu wa kaunti ya Nandi ni watu wameona mbele. Walichagua wamama sita.
Mhm.
Six women legislators wa county assembly. So nashukuru watu wa Kilibwoni na watu wa Nandi kwa ujumla, sababu labda ile upepo yenye ilitoka kwa zile wadi walichagua wamama ilikuja ika influence mimi kuchaguliwa huku Kilibwoni pia. So kwa vijana nataka kuambia kwamba nothing comes on a silver platter. Never. Lazima uifanyie kazi. So kama kuna mtu anaona ni kama hiyo kiti ilikuja tu kimchezo mchezo, hakuna mchezo. Ile planning na karatasi ambazo nilirarua kwa meza kwa miezi 4 mfululizo nikitengeneza ile plan of action, vile utafanya, vile itakuwa, haikuwa rahisi. Nilipoteza kilo hadi nikakuwa kilo 47. Kwa ile kazi haikuwa kazi rahisi. So vijana, nataka kuambia kwamba bora umeamua kile unataka, weka nguvu zako zote na kwanza uamini, believe. Believe that you will get it first. Watu wengine labda naona wanaomba kitu na nasema ama sitapata. Ufai kuwa na hiyo kama sitapata. Wewe kwanza believe in yourself. You know, how do you expect people to believe in you when you don't believe in yourself?
True.
Believe in yourself and work towards ensuring that you win people to your side. Ndio uweze kupata. Hakuna kitu inakuja inakutafuta. Hata kazi ndio upate lazima uende pale. Na kazi si ati kila mtu anapata. You have to do something exceptionally different from kile watu wengine wanafanya ndio uweze kupata hiyo nafasi. So wacha kusema tu kweli, everyone in the society has a chance. Ni wewe kutokea. Kila watu ni wengi, lazima utokee, cut yourself out from the rest ndio uweze kupata hiyo nafasi. So kwa vijana, in fact vijana ndio wako na nafasi kubwa. They have the energy, they have the know-how and they have the patience. They have all the time. They are still young, wanaweza fanya mambo mengi kabisa. So nataka kuwa encourage kila mtu atie bidii ambapo mahali yako na atapata kila anataka, atafanikiwa kabisa.
Mhm. Labda tu tukisalia katika swala hilo, itakuwa vizuri tuweze kufahamu kama pia upo na jamii, labda unajipanga vipi? Manake unastahili kuweza kuhudumia jamii yako, unastahili kuweza kuhudumia watu, unastahili pia kuweza kuhudumia kaunti. Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba vitu hivi vinatekelezwa, upande mmoja usiwe unalemewa?
Asante sana Ivan. Mimi niko na jamii. I am married.
Mhm.
I have kids and I have a husband. I have a family.
Mhm.
Na pia nafanya kazi yangu ambayo nilipatiwa na watu wa Kilibwoni. So ni kuji balance tu. Una balance, you balance ndo moja isifinyike vile umesema. Lazima kabisa ubalance. Na unajua kazi ni kazi. Lazima uzingatie zile sheria ambazo zinachunga kazi yako. Kama sheria za kwangu lazima niende kwa wananchi, hiyo ni representation, na niende pale county assembly nifanye legislation, nifanye oversight. Hiyo ni kazi yangu, lazima nifanye. So hata hivi vile tunaongea hivi nataka kukimbia kabisa, niko na mahali nafaa kwenda na pia niko na session ya saa 8 pale county assembly. Ni kazi kama yoyote ile. So kubalance lazima tu balance. Jamii na familia na kazi lazima zote zinawiri kwa pamoja.
Mhm. Labda swala ile, manake unajua ni mheshimiwa, unapokea simu usiku na mchana, asubuhi. Labda swala ile unalitatua vipi, ama uko miongoni mwa wale ambao wakiingia kula wanabadilisha nambari yao ya simu?
Asante sana Ivan.
Eh.
Sijui mbona, sijui ni nani alifanya watu wakapiga picha mwananchi ambaye anasumbua. Wananchi hawasumbui. Labda upate tu mmoja, wanasemanga huwezi kosa kichaa sokoni.
Eh, eh, kweli.
Otherwise wananchi wanapiga simu saa ambayo inafaa, saa 1 asubuhi, saa 2, saa 3, by saa 1 karibu saa 2 hakuna mtu anakupigia simu.
Mm, mm, mm,
Wananchi ni watu reasonable. Wao pia nao wanajua vile maisha iko. Labda tu ule mmoja ule mwenye unavoidable. Otherwise wananchi ni watu wazuri, wanapiga simu kwa wakati unaofaa na hawana malice.
mhm.
Labda kama kuna mtu wako na nia yake ingine basi, lakini wananchi wa kawaida hawana mambo, wako sawa.
Okay. Tuje katika swala nzima la BBI, wanasema kwamba wameongwa, mmeongwa. Ni kweli mheshimiwa, mmeongwa ama unahisi kwamba ni haki yenu kuweza kupatiwa zile pesa ambazo wanasema ni car grants za kuhakikisha kwamba pia nyinyi mnaendelea?
Ivan, ile swala la BBI na kuhongwa,
Mm,
I think it has just been twisted ikakuwa jambo lingine.
mm,
Kwanza kabisa Ivan, jambo la car grant limekuwa tangu 2014.
mm,
2014 ambapo Waheshimiwa MCAs ambao si sisi walienda kotini wakasema kwamba mbona wanapatiwa unfair treatment wenzao ambao wako kwa National Assembly ambao wanafanya legislation na representation kama wao wanapatiwa car grant ya 7 million, mbona wao hawapewi? Hilo lilikuwa jambo lilikuwa pale kotini, ilikuwa kotini 2014, ilipelekwa kotini 2014, just a year after elections za 2013. So hilo jambo limekuwa ile implementation iko na shida, Ivan.
Ina take time.
Imekuwa ikikosa kutekelezwa, ikakosa kutekelezwa. Sasa pia sisi vile tuliingia 2017, pia tukapewa loan kama ya benki tu. So tumekuwa tukilipa hiyo loan, lakini tumekuwa tukiwaomba mtupe sisi pia means of transport, mtupatie hii means of transport kama wenzetu pale juu. Unajua hakuna mjumbe hana Prado, kila mtu ako na Prado. Sisi tunang'ang'ana tuna Toyota Corolla na zile terrains ambayo tunaenda ni sawa, ile anaenda ni mimi pia naenda, lakini si ati tuko na magari hiyo kidogo tulipewa loan, tulinunua gari, ndio tumekuwa tukilipa hiyo loan. Sasa ile jambo iko, Ivan, siku ya implementation ikakuja tu siku mbaya, ikakuja wakati ambapo BBI inafaa kukuja assembly. Lakini Ivan, kusema kweli, hata before implementation ya car grant kuje, kuna assemblies ambao wamepitisha BBI na kuna ambao hakuna yenye imekataa, lakini kuna ambao wamepitisha bila hiyo car grant. Hiyo nafaa kukwambia, Ivan, hii si hongo, si hongo, it is a right. Na nataka kusema it is a, si tafadhali, ni jambo ambalo tulikuwa tunafaa kuwa nimetumia. Na si ati tunapewa hizo pesa upya, Ivan, hizo pesa tulizikula kitambo. Ile tu unafaa kutupatia reprieve ni waache kukata tu hiyo loan kwa payslip. Otherwise hiyo pesa tumeshanunua gari. Si ati kuna milioni 2 inaletwa kwa gunia mnapewa ati mnunue gari.
Okay.
So swala la BBI kuiongelea tu, kuizungumzia kidogo, mimi mwenyewe kama mtu binafsi mimi sikubaliani na BBI. Na sikubaliani na BBI kwanza sababu I do not subscribe to the things ambazo wameandika pale. Vitu mingi ambazo ziko ndani ya BBI hazihitaji BBI ili iweze kutekelezwa. Ni ile political goodwill nilikuwa nakwambia, Ivan. Hiyo 15% unasema itaongezwa ikuwe 35%. Kwanza hakuna goodwill washaonyesha siku ingine, bwana Ivan. Wangekuwa wametupatia one year, ukatupatia 15.1% ikuje counties, ningesema watu wako na goodwill. Lakini kwa hizo miaka zote tumekuwa hapa karibu miaka 8, hakuna siku moja ushafanya hata makosa ukaleta 15.1%. Na sheria inasema usilete chini ya 15.1%. Mbona haikusema usilete juu ya 15.1%? So kusema kwamba wataleta 35 ni uongo mtupu. Sitaki kusema ni ukweli, lakini ni uongo mtupu kabisa. Hiyo ni uongo, haiwezekani. So mimi vile wananchi wa Kilibwoni wanasema hawataki BBI, mimi ni representative wao. Wao hawataki BBI na mimi nasimama pale ambapo wako kidete. Mimi na BBI hatuendi njia moja.
Hamuingiani.
Hatuwezi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nimesalia na dakika moja, tutagawana na mheshimiwa sekunde 30 na mimi nimalizie na sekunde 30. Ujumbe wako wa mwisho kwa watu wa Kilibwoni na utuambie 2022 unarudi kama MCA, governor ama unakuja kama president?
Asante sana, Ivan. Haya yote ni maono mazuri. Lakini nimeamua kusema ya kwamba saizi tufanye kazi kwanza. Watu ambao wanapeana kura na mamlaka ni wananchi. Ikifika wakati unaofaa tarudi kwa wananchi, niwaambie kama watanipatia nirudi hapa class PP2 ama watanipatia niende grade 1. Hiyo ni uamuzi wa wananchi na itatoka kwa watu wa Kilibwoni kisha watu wengine pia.
Kwa hivyo kwa sasa tungoje.
So kwa hiyo kwa sasa tungoje tukitest ile wanasema testing waters, tuone vile itakuwa, lakini yote ni maono mazuri sababu hata ugavana sawa, upresident tu ni ya Ruto, bado hatujafika pale. So
Ujumbe wako wa mwisho kwa watu wa Kilibwoni na Kenya nzima?
asante sana watu wa Kilibwoni kwa kunipatia nafasi ili niweze kuwa mwakilishi wenu. Na nataka kuomba ya kwamba wakati huu ni wakati wa siasa, tufanye siasa kwa upole na tufanye siasa kwa upendo, tusikuwe na vita, tusikuwe na kuumizana, sababu siasa inakuja na inaenda. So meanwhile, asanteni sana na nataka kuwatakia kila laheri. Tuendelee kuongelesha watoto wetu wakae vizuri shule, waache kuchoma mashule, tuongeleshe pia wasichana waweze kukaa vizuri na tukae kama jamii moja.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia huyu amekuwa ni Mheshimiwa Cynthia Muge ambaye ni MCA Kilibwoni Ward, ikiwa ni kwenye kaunti ya Nandi. Awali tulikuwa tumekanganyika kidogo kusema kaunti ya Uasin Gishu na Naomba ukaweze kutuia radhi, ni kaunti ya Nandi. Kwa hivyo asante sana, nakupa fursa wewe pia kama uko pale ungependa kushiriki na watu wa eneo lako, ni wakati wako kuja kwenye Jukwaa la Gumzo. Kama una biashara kaunti yoyote ile, unaweza ukaja tukaweza kufanya kwa pamoja. Kutoka kwangu Ivan Vodoy, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.